اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya maashara alikhwa, vipenzi vya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah. Ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Habibur Rahman, kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi vya Allah. Moja katika watu aniambia, maalim, mimi nafanya biashara, mimi natafuta pesa, mimi na pesa na nazipata, lakini pesa mkononi hazikai, yani ninachofanyia sikielewi. Sasa je, nifanyeje? Ili swali ameniuliza private, lakini mimi nakuja kulijibu hapa, lengo watu wengine pia wapate kustafidi. Ukiona hivyo hali inafanya hivyo, pesa hazikae, jua wewe umepatwa chuma ulete wa ndani. Kuna mashetani wao wanaishi majumbani, mashetani hao kazi yao wao ni kuiba pesa. Utaona umetumia matumizi, ukipiga hesabu unapata matumizi vile vile. Baba nimenunua ndizi, baba nimenunua embe, baba nimenunua chungwa, baba nimenunua hivi, 10,000 tayari imeisha. Lakini vitu ukivishika mkononi thamani yake hata 10,000 unaiona 10,000 ni kubwa kuliko vitu ulivyoshika. Hivyo hivyo unatoka kazini na 50,000, lakini ukipitia hapo, ukipitia pale, ukipitia hapa mpaka ukirudi nyumbani unajikuta una shilingi 30,000. Umenunua chungwa, umenunua ndizi, umenunua kile, umenunua hiki, una 30,000. Kesho yake mara unajikuta umeamka na 20,000, mpaka unafika kazini mara una 10,000 tu. Mpaka unajiuliza, jana mimi si nimetoka na 50,000 hapa. Yaani mpaka kufika leo tu na maana 40,000 yote imekatika. Inakuwaje? Basi ukijikuta hivyo tayari wewe umefanyiwa chuma ulete wa nyumbani. Sasa tiba yake ni nini? Ndugu mtazamaji, soma Ayati Kursi nyumbani kwako, sio kuplay kwenye redio. Sawa, ukiplay kwenye redio ikawa inasoma ndani, inasaidia. Qur'ani inaposomwa ni maneno ya Allah, vyovyote atakavyosoma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa lazima yalete tija. Ila wewe cha kukifanya, soma Ayati Kursi wewe mwenyewe. Hata hili na lao jitahidi fanya, soma Ayati Kursi ndani 313. Hii ni idadi tu ndogo mimi nimekupa. Ukisoma hii ukipiga unaweza kukuta kama vile umesoma Surati Bakara nzima. Na Ayati Kursi ndio ngome ya mashetani. Hawawezi tena kuiba. Hawawezi tena kuja kuiba. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, nilikopo nataka nilijibu hili suala la huyu bwana. Soma nyumbani kwako kama ni usiku kabla hujalala. Ukishindwa basi soma Ayati Kursi hata 100. Ukishindwa basi ndugu mtazamaji kusoma Ayati Kursi hata 100, unataka nini tena shekhe? Au unataka kwenda kuzunguka makaburini usiku? Au unataka kwenda kwenye nini? Soma maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kushindwa hapa. Hapa ni kwenda mbele tu kwa idhini ya Allah. Mandhari ametupa kitabu kitukufu, maneno matukufu, maneno ambayo ukiyasoma wanga wanadhalilika, wachawi wanaumia, na endeleeni kuumia tu nyinyi wachawi, na endeleeni kunyongea na muwe wanyonge zaidi kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwezekana hata kufa kabisa. Mimi nawaombeaga dua ngumu sana hawa wanga na wachawi, kwa sababu kazi yao ni kurudisha maendeleo tu ya watu. Tena walivyokuwa mafedhuli wanga na wachawi, humzuia mtu hata kwenda kufanya ibada yeye na Mola wake. Nini unapata wewe? Acha uchawi, acha wanga wewe, utakufa vibaya wewe mwanga wewe. Utakufa vibaya. Na inshallah taala kama mtaki kutubia kwa Allah, mfe vifo vya ajabu, kwa sababu nyinyi mafedhuli ni madhalim, mnadhulumu watu. Mtu anasoma kuanzia darasa chekechea, anafundishwa kwa gharama mpaka anakuja kuwa mtu anapata nafasi nzuri, aidha anakuwa sangine ni katibu, labda anakuwa ni mratibu wa elimu, au anakuwa ni katibu mtendaji kwenye wizara kadha, au kwenye ofisi kadha, au kwenye kampuni kadha. Wewe unamtia uchizi tu, mtu anaandika barua, mimi kazi basi. Faida yako ni nini sasa? Kisha tu nimkomoe tu nimuone ataenda wapi. Mtu kasoma, mtu ana degree, unamtoa huko kwa kumtoa unakuja kumuendesha bodaboda shekhe. Mtu ana degree kichwani shekhe, anakwenda hapa naomba kazi apate, naomba hapa kazi apate, hapa akifanya kazi kumbe anafukuzwa. Mwisho wa siku na degree yake anakuja kuendesha bodaboda. Mtu ana degree yake anaanza kuja kuendesha bodaboda. Mtu ana degree yake anakuja anakwenda kufanya biashara, anasukuma mkokoteni, biashara ambayo elimu aliyosomea watu hawanufaiki na elimu yake. Wanga nyie, Mungu atakwenda kuwashughulikia siku ya Kiyama. Na si siku ya Kiyama, na hapa duniani mtadhalilika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu, leo niuliza swali lako, simalize muda, kwamba wewe ela huioni kazi unafanya, jitahidi kusoma Ayat Kursi. Na kama wewe si Muislamu au wewe huwezi kusoma, basi jitahidi zile dua mimi ninazozisoma, zile dua ambazo ninazozisoma, Basi jitahidi kuziweka, kuzirudia mara kwa mara, kuzisikiliza. Tia udhu, elekea kibla. Na kama si Muislamu basi sikiliza hivyo hivyo, tia udhu, chukua earphone, weka masikioni, zisikilize kwa nia, mwambie Mwenyezi Mungu niponyeshe au niondoshee huu mtihani kwa hii dua ambayo iliyosomwa hapa, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa ni mwenye kufanyikiwa. Kwa hiyo ulioniuliza swali lako hilo nimekujibu kwamba soma Ayat Kursi hiyo niliyoisema. Kama huwezi basi huwezi kabisa kusoma Ayat Kursi, hujafika huko, basi mimi nakuhusia zile dua tunazozisoma zisikilize sana, na kama utakuwa uko karibu basi fika kituoni kwetu tuje tukufanzie dua, na kama uko mbali tunaweza tukakufanyia dua kwa njia ya online, na kama haiwezekani unaweza kumtafuta mtu shekhe wa karibu. Alhamdulillah, tunachotaka watu tu wasimshirikishe Allah, watu tuende mbele ya Mwenyezi Mungu tukiwa salama na habari ya ushirikina. Tafuta ustadhi ambaye unajua huyu anaweza kunisaidia, ila usitafute waganga kuku, watakupoteza na hatimaye siku watakutoa kwenye ramani. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atujalie haya tunayoyafanya tukayakute katika mizani yetu ya kheri kwa sote kwa ujumla wetu, mpaka tukutane na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.